Piga kelele, shangwe. Okay, safari bado ipo. Mimi naitwa Mchungaji Helen na ni mama yake na Sam. Amen. Neno langu nataka niwaachie kutoka Yohana mlango ule wa 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza ni maneno ya Yesu mwenyewe. Amen. Ni maneno ya Yesu. Akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na
mimi.
Haleluya.
Na mtazamaji wa KSTV chini ya udhamini wa CB Production hapa live siku ya leo tuko katika kanisa la Sinai Missions International tawi la Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Tunakurejea matangazo haya moja kwa moja kutokea eneo la tukio, na kama hapo awali nilivyokuelezea kwamba katika sherehe iliyofanyika Sinai Missions International tarehe 7 mwezi huu wa 9. Hapa tuko na wachungaji mbalimbali ambao wametoka mikoa mbalimbali, na kwa siku ya leo tuko na wawakilishi baadhi. Hapa yuko mchungaji ambaye atajieleza. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina.
Amina, hongera kwa kazi ya Mungu.
Asante sana.
Amen. Pengine jina lako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Mchungaji Helen Daudi.
Mchungaji Helen Daudi, mkoa gani ambao umetokea?
Natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Mkoa wa Kilimanjaro. Mkoa wa Kilimanjaro uko maeneo gani pale? Kwa mtazamaji anayetutazama yuko mkoa wa Kilimanjaro anatamani kuja kusali pale ulipo.
Niko wilaya Sanya Juu.
Wilaya ya Sanya Juu.
Ndio.
Tungependa pia kufahamu katika sherehe uliohudhuria nini ambacho umejifunza?
Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na nimejifunza kutoka kwa baba yetu kwamba kama sio uvumilivu asingefikia hatua aliyofikia, na kama angesikiliza watu asingefikia pale. Kwa hiyo nimejifunza na mimi katika huduma yangu nimtumaini Mungu, nimwangalie Mungu na atanifikisha kwenye hatima yangu. Amen.
Pengine kama mchungaji ambaye ni mchungaji wa kanisa la Sinai Missions International, kuna wachungaji wenzako ambao wanakufuatilia, kuna wachungaji ambao wanakuangalia na wangependa kusikia neno kutoka kwako wewe kuhusiana na tukio la jana, ambao hawajaweza kufika eneo la tukio lakini walipokea mwaliko. Unawashauri nini kwa awamu nyingine wakipata mialiko hii?
Ninawashauri wajitahidi kwa hali na mali waweze kufika ili wajifunze mambo mengi kama mimi nilivyojifunza kwamba kumbe nikiendelea kunyenyekea itafikia hatima ya mipango na hatima ya yale Mungu anataka niafikie. Kwa hiyo nawashauri wajitahidi, wawe wanafika, wawe wanahudhuria ili tuweze kufika mahali tunapotakiwa tufike.
Amen. Tumia fursa hii sasa kuitazama kamera na kumwambia mtazamaji ambaye hajaokoka, unamueleza nini kwa habari kupokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake?
Mimi nataka kusema kwa mtazamaji ambaye hajamjua Yesu, nataka kusema kumwambia kwamba kuna furaha ya ajabu ndani ya Yesu na kuna amani ya ajabu ndani ya Yesu. Yawezekana nyumba yako haina amani, yawezekana nyumba yako haina furaha, lakini ukimpata Yesu ni jawabu la mambo yote katika familia yako. Nataka kusema hata kwa vijana, wewe ambao unatafuta amani kwenye vitu mbalimbali, acha, njoo kwa Yesu. Amani inapatikana kwa Yesu, furaha inapatikana kwa Yesu. Ondoa stress na Yesu. Kija kwa Yesu stress zinaondoka. Utakaa kwa amani na utapata kitu cha kutegemea. Yawezekana huna pa kutegemea, yawezekana huna mzazi, yawezekana huna mtu wa kumtumaini, yawezekana ni yatima, yawezekana ni mjane. Na kukaribisha kwa Yesu, maana Yesu ni mume wa wajane, tena ni baba wa yatima. Kwa hiyo nawakaribisha wote wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, naye atawapikisha kwenye hatima yao.
Amen. Ubarikiwe sana. Pale Sanya Juu sasa wapo watu wanakufuatilia, wako katika mkoa wa Kilimanjaro, Wamemuona Pastor Hellen kupitia KST TV na wangependa wakutane na Pastor Hellen kwa ajili ya huduma ya ushauri wa kiroho pamoja na maombi na maombezi.
Leo hii tunaposherehekea tutakuwa na furaha kwamba imetukuta tukiwa hai. Amen.
Pastor Hellen anafanya hiyo huduma ili anayekutazama pia aweze kufahamu, na pia utaje na mawasiliano yako ili waweze kukufuatilia.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tena ni serikali wote kwa pamoja tusherehekee kwa pamoja.
Karibu.
Huduma yangu ninayoifanya, nafanya huduma ya ukombozi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa pamoja tusherehekee kwa pamoja.
Kwa hiyo huwa nawafungua watu, nawafanyia watu counseling.
Tuko na mahali hapa na makusanyiko ya mahali pengine, kwa pamoja tumekuwepo kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Nawezekana tatizo lako sio la maombi. Inawezekana tatizo lako linaletwa tu na mambo uliyokutana nayo.
Tunamshukuru Bwana Yesu kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi, na asante pia kwa MC utamwongoza kwa neema na kibali chako kutupeleka mahali ambapo Mungu umepakusudia kwa ajili ya sherehe ya leo.
Na inawezekana tatizo lako ni la family spirit. Tunapambana, tunafanya zile huduma na Sanya Juu tuko maeneo yanaitwa Makiwaru. Ukifika Makiwaru utanikuta pale
Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na utapata huduma.
Amen.
Pale Sanya Juu mnatumika watumishi watakukuta wewe au kuna wengine pia ambao mnasaidiana huduma pale?
Basi tushangilie Bwana. Baada ya maombi ya mtumishi wa Mungu, sasa tunaweza tukamruhusu Askofu Mkuu Mtanikwa akaketi pamoja na askofu mwandamizi wa rasimu hii kanisa, wakae ili wengine wote tuweze kukaa.
Pale niko na mtumishi mwingine huwa anatabiria watu, anawapa unabii, lakini mimi nafanya huduma deliverance. Pambana na mapepo, mizimu, tunaing'oa, inawaachia watu wanamtumikia Mungu.
Amen. Kwa mtu ambaye anakufuatilia ni mtumishi wa Mungu na angependa akupe mialiko ya Injili, pengine yuko Kenya, yuko Burundi, yuko Malawi, yuko Kongo, yuko nchi tofauti tofauti na yuko hapa nchini Tanzania.
Karibu sasa. Asante. Asante. Tupige makofi tafadhali.
Angependa kusikia mawasiliano yako na pia angependa kusikia uko tayari kwa mialiko ya Injili, jieleze.
Mimi niko tayari kualikwa popote nikafanye kazi ya Mungu, maana nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na mawasiliano yangu yapo. Wewe unayenisikiliza, ukitaka kunialika, tumia namba hii 07 44 78 69 03. Nitarudia, ukitaka kunipata mahali popote ulipo, unihitaji kwa ajili ya huduma, tumia namba hii kwa mawasiliano 07 44 78 69 03. Barikiwa sana na kukaribisha, na wewe unikaribishe kwako.
Amen. Ubarikiwe sana Pastor Hellen. Mtazamaji wa KSTV chini ya udhamini wa CB Production, kama ulivyosikia Pastor Hellen anavyoelezea, mimi hapa tu ndiye ambaye nakusogezea watumishi wa Mungu hawa ili waweze kuelezea kile ambacho wamekipokea katika sherehe ya jana. Na kingine pia, kama unanifuatilia popote ulipo, ningependa tu kufahamisha kwamba katika familia ya Pastor Hellen ameweza kuwa na watoto wengi sana. Pengine ajieleze, kwenye familia yako una watoto wangapi, na ujieleze pia kati ya hao watoto ni wangapi ambao pia wamefuata huduma ulionayo.
Kipekee namshukuru Mungu kwa sababu katika watoto wangu nilioko nao watoto watano, na ninamshukuru Mungu kwa sababu mmoja ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, na ndio huyo hapa ambaye ananioji kwa sasa, ambaye anaitwa Samson Simon Wambura, na nina msichana ambaye na yeye pia amempokea Yesu, ni mwimbaji, ila najua hao wengine Mungu atawaokoa kwa hatua. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kwa sababu katika uzao wangu ninaye mchungaji.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, ulikuwa hujafahamu, mimi hapa ni mtoto wake wa pili ambaye nakuletea habari, na hata ukituangalia vizuri kwa umakini, hebu tuangalie vizuri, tunafanana kasoro tu mimi nimewahi kuwa na pengo, pipi nyingi nilikuwa nakula sana, ila tunafanana. Huyu ni mama yangu mzazi kabisa alionizaa. Kwa hiyo amehudhuria eneo ile tukio, na nashukuru Mungu pia wakati wa kusimikwa au kuwekewa mikono rasmi kwa watumishi wa Mungu alikuwepo. Hizi ni baraka kubwa sana ambazo mimi mwenyewe najivunia. Sikutarajia kama ningevaa kola wala sikuwa na hiyo ndoto, lakini mipango ya Mungu huwa haiepukiki. Nikueleze tu mtazamaji wa KSTV, mimi sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema tu wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu kwetu. Na kama ulikuwa ufahamu sasa, kama ulikuwa ufahamu, mimi ndio mchungaji wa kanisa hili la mtandaoni hapo KSTV.
Ukinihitaji mimi basi unaweza ukanipata masaa 24. Unahitaji huduma rasmi, nitafika ulipo. Hata kama uko Ulaya nitakuja kwa ajili ya kufanyia huduma kwa njia hii ya mtandao. Kama ulikuwa ufahamu, nasimamia kanisa la mtandao ambalo lina watu sio chini ya 2000 mpaka sasa wanaelekea 2000. Mbarikiwe kuendelea kutufuatilia. Tunaendelea mahojiano na watumishi wa Mungu wengi. Asante sana Pastor Helen, ubarikiwe sana mamangu.
Amina, amina.
Amen.
Haleluya. Piga kelele shangwe. Naona mmechoka. Amen. Sichoke, safari bado ipo. Mimi naitwa Mchungaji Helen na ni mama yake na Sam. Amen. Haleluya. Yule ni mtoto wangu wa pili. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa neema hii, kwamba Mungu amenipendelea. Amen. Lakini nataka kusema hivi, nimebarikiwa sana sana na kanisa hili. Amen. Nimebarikiwa sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara yangu ya kwanza kufika, ni mara ya pili. Haleluya. Huyu ni baba yangu. Amen. Huyu ni baba. Kama wewe hujapata baba, mimi nimepata baba wa kiroho na wa kimwili. Kwani wa kiroho tu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niwabariki. Mungu awaongezee, Mungu awasaidie, Mungu awavushe mnaopita mahali pagumu, Bwana afanye njia. Haleluya. Tuombeane sana ili safari hii neno langu nataka niwaachie toka Yohana mlango ule wa 14 mstari wa kwanza. 14 mstari wa kwanza ni maneno ya Yesu mwenyewe. Amen. Ni maneno ya Yesu. Akasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini nami.
Mi.
Haleluya. Nini unafadhaishwa na nini? Ni hayo maisha? Ni hiyo familia yenu duni? Haleluya. Ni kwamba huna kazi ndio kinakufadhaisha? Bwana asifiwe. Kule kwetu wananiita katapila. Kama ni katapila ya ndani na nje. Bwana asifiwe. Sichagui kazi. Haleluya. Nafanya kazi na huduma zote. Mungu atusaidie sana. Fanya kazi, tuhakikishe kazi inaenda. Fanya kazi, kapige debe kwenye mtumba upate hela, tufanye kazi ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka watu wanaochapa kazi. Maana Yesu alipotukabidhi Injili hakutukabidhi na mkoba. Askofu, ulipewa mkoba? Ulipewa mkoba? Ulipoenda kupewa maono ulipewa mkoba wa hela? Hela inatoka kwetu. Hela inatoka kwako baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Usifadhaike. Tembea na neno hilo. Neno hilo limenisaidia. Usifadhaike. Unamwamini Mungu, mwamini Yesu. Anaweza kufanya lolote. Amen. Nami ninaamini kwa sadaka zangu watoto wangu wawili ambao hawajaokoka wanaokoka. Asifiwe. Wewe ambao una watoto hawajaokoka, usikubali kirahisi. Wewe unakubali kirahisi? Yaani unajiachia kirahisi. Usikubali. Mwambie Mungu, walilala wachungaji, walilala wainjilisti, walilala manabii kwenye tumbo langu, mitume walilala wachungaji. Yesu, hawa wavuta bangi wametoka wapi?
Halo, mwanamke unanisikia? Ametoka wapi huyu? Huyu katoka wapi huyu? Bwana Yesu asifiwe. Tunayo madai mbele za Mungu. Tufanye kazi kwa moyo mmoja. Mimi nimetokea Moshi, tuko Sanya Juu, tuko na Wamasai na Wameru. Unamwombea amefunga mkanda, wewe unafikiri ni mkanda, mkanda unabalika nyoka. Haleluya. Tunamwombea, unafikiri ni mtu, anaanguka chini, anaanza kutapika nyoka. Tuna watu wao huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasonga mbele. Karibuni Moshi, Kilimanjaro, tukamtumikie Mungu. Tunahitaji vikosi vya uinjilisti, tunahitaji waimbaji. Haleluya. Ili tuweze kukamilisha mwili wa Kristo, maana yuko karibu. Amen. Haya yote ni maandalizi ya Kristo, maana yuko karibu kuja. Atakukuta wapi? Atakukuta wapi? Unasengenya na huku umeokoka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Acha nisiendelee, bana zinaweza kuhubiri, siapewa kuhubiri. Mimi ni mhubiri. Fyeka fyeka. Kwa hiyo naweza nikaendelea na injili hapa, kumbe siapewa kuhubiri. Lakini nataka nikwambie karibu Kilimanjaro. Karibu. Nilipokuwa natoka na binti yangu nilikuwa naye huko kwenye huduma, ameniambia niwasalimie. Na yeye ni mwimbaji, ni mwinjilisti. Ndio maana nilikuwa nachukua kwaya sana. Nikifika nimwambie, he, unaona wenzako? Challenge. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Awape heri, awape kila kitu mnachohitaji. Tumekula, tumelala vizuri. Kweli tunamshukuru Mungu. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Akuongezee miaka. Tunakuombea uongezewe miaka. Haleluya. Aongezewe miaka ili atufikishe mahali tunakotakiwa tufike.